Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka suluhu changamoto uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yavuna bilioni 949 ujenzi SGR ni za kodi, 20,000 waajiriwa, uwezi wa vifaa watajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. NBS yakisia kupungua bei ya vyakula, habari katika ukurasa wa 8. Tanzania kuwa kitovu cha biashara mtandao Afrika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mtanzania afa kwenye vurugu Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 4. CCM shule ya Mwalimu Nyerere muhimu kwa uchumi, habari katika ukurasa wa 8. Serikali yazibeba tozo mnada wa chai da, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaodaiwa kuua kwa kukusudia waachiwa huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni majanga mikopo ya ujasiriamali, ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya yabainisha 80% hutumika isivyo kwa matumizi yasiyozaa faida, wengi washindwa kurejesha, wasomi watoa ushauri wasema umasikini unachangia. Habari kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia aeleza matarajio ukuaji wa kilimo nchini, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mgogoro KKKT, sababu za Dr. Kimaro kuadhibiwa, habari katika ukurasa wa 3. Utepe noti ya shilingi 2000 dili kwa wateja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kitanzi kwa wasiopeleka watoto shule, habari katika ukurasa wa 5. Vigogo Chadema waiteka kanda ya Ziwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika watendaji CCM vyama rafiki wajipanga, habari katika ukurasa wa 5. Mradi SGR kuchochea uchumi zaidi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ujenzi reli ya SGR haishikiki. Dr. Mpango azindua ujenzi wa kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka kitagharimu kiasi cha shilingi trilioni 2.6, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi Mbarali wampongeza Samia, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika moto wa kuigiza jengo la TRA wazua kizaazaa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Madedi Nyasa Mbinga waonya wanafunzi kutoripoti shule, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Biteko ahimiza NBS wadau kueleza juhudi za serikali, habari katika ukurasa wa 3. Uber yafikia muafaka LATRA yarejesha huduma, habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia alivyorahisisha ndoto za Lissu kurudi nchini, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto adai kulikuwa na njama ya kumuua wakati wa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la Kimaro, wazee wa kanisa sasa wawaangukia waumini, mkuu wa KKKT atoa kauli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kichaka cha uchakachuaji mbolea ruzuku chafichuliwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NBS yatangaza ahueni mfumuko wa bei kwa vyakula na vinywaji, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika afariki dunia kwa kuangukiwa na mti akimwokoa mwanawe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Nabi aisuka upya safu ya ushambuliaji, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia kupaisha kilimo, anika mikakati mikubwa inayovuta vijana, uwekezaji na ushirikiano wa ndani na kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika makamu wa rais awalipua polisi, awatuhumu baadhi kuhusika uwizi wa vifaa vya ujenzi wa mradi wa SGR, aviagiza vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina na kuchukua hatua. Amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi kipande cha Tabora Isaka, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maboresho kabambe huduma ya moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dawa za kulevya za watupa jela miaka 20 Kilimanjaro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Dr. Dimwa CCM vyama rafiki kuendelea kushirikiana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi atoa maelekezo Benjamin Mkapa Foundation, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UWT yajipanga uchaguzi 2025, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni kilimo kukua Tanzania. Rais Dr. Samia atoa siri ya kukua kwa asilimia 3.6 hadi 10 ifikapo 2030. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango SGR ni muhimu kwa taifa, weka jiwe la msingi ujenzi wa kipande cha Tabora kwenda Isaka, ajira 20,000 zitatengenezwa huku kampuni za kizawa kunufaika na zaidi ya shilingi trilioni 1.9. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi ateta na gavana Tutuba Ikulu Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Kamati ya bunge yapongeza ofisi ya waziri mkuu kwa kutekeleza maagizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mgumu unakuja, Robertinho aanza na ushindi, Saido kama kawa chama shtua. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni 3 Simba Sports Club, wakati Mbeya City wao wakipata goli 2. Gazeti hili limeandika Musonda Mayele wamvuruga Nabi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na vikosi vya Yanga vikiwa ni kikosi cha wageni peke yake pamoja na kikosi cha wazawa. Gazeti hili limeandika Azam FC yaingia kwenye mfumo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagera yafanya kusudi, habari katika ukurasa wa 3. Sancho kuiwahi Arsenal, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi sasa imenoga zaidi, kijiwe cha mzee Salim, Simba Azam zaibeba Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likaandika EPL leo, Manchester City vs Tottenham, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Etihad, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kumbuka usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV.